Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tangu mwaka 2019 dunia ilikumbwa na ugonjwa huu ambako kwa tarehe za jana duniani kulikuwa kuna wagonjwa takriban milioni 183 na vifo takriban milioni 3.9. Dunia imepitia katika mawimbi mbalimbali. Sasa hivi tunaongelea wimbi la tatu. Hivi karibuni tumetangaziwa kwamba hata baadhi ya maeneo ya ukanda wetu wa Afrika Mashariki tuko kwenye wimbi la tatu. Kama mkoa, dalili za ugonjwa huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, dalili kubwa ni homa kali, kikohozi kikavu na chenye makohozi, mwili kuishiwa nguvu bila sababu, kukosa hisia za harufu, kupoteza hamu na ladha ya chakula, koo kuwasha na kuuma, viungo vya mwili kuuma, kuharisha au tumbo kuuma na kifua kuuma. Katika harakati za kukabiliana na mlipuko huu, wizara inashauri au utaalamu unashauri tuwe na timu mbalimbali za kuratibu na kufuatilia magonjwa haya. Lakini vile vile tumeendelea na elimu mbalimbali katika mitaa, tumesambaza vipeperushi, tumepitia kwenye makundi mbalimbali na kuwaelimisha juu ya afua za kinga na tiba. Lakini kubwa lingine, tumeandaa vituo vyetu, tumehamasisha hospitali, tumefanya vikao na wamiliki wa hospitali na kuwahamasisha ili waweze kufanya kuwa tayari kuwahudumia wagonjwa, na kazi hii imeendelea. Sasa hivi kwa wagonjwa ambao wanakuwa na dalili tumekuwa tukiwapokea katika hospitali zetu za Bugando, Sekou Toure, Hindu Mandal, Aga Khan, Hurumia Mtoto, Tanzanite, Uhuru na Kamanga na hospitali zingine. Kwa hiyo kwa upande wa mjini hapa hospitali nyingi zimekuwa na mwitikio mzuri wa utayari wa kupokea wagonjwa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukuombe ikiwezekana uchukuaji wa tahadhari ikiwezekana uwe wa lazima kidogo, kuwepo na ulazima wa kila mwananchi kuchukua tahadhari, kwa sababu hali ikiendelea kama ilivyo sasa hivi yawezekana madhara yakawa makubwa, mlipuko ukaja kutuvamia kwa kiwango ambacho hatutaweza kukimanage. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pale juu tumeainisha mahitaji, tutaomba kama iwezekani tuweze kupata rasilimali za kuimarisha timu zetu kwa ajili ya kukabiliana na huu mlipuko. Lakini kikubwa vile vile tuwaombe wazalishaji wa oxygen waweze kutusaidia kuzalisha zaidi. Tunawapongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunao kampuni yetu ya Mwanza Gas, wamekuwa ni wadau wetu wakubwa na wamekuwa wakitoa msaada mkubwa. Lakini vile vile tuna Tanzania Oxygen Limited, wamekuwa ni wadau wetu wakubwa. Basi kama itawezekana waweze kuongeza uzalishaji ili tuweze kupata oxygen ya kutosha ndani ya mkoa.
Waheshimiwa viongozi, kwa ushauri wa mganga mkuu wa mkoa lakini na wataalamu pia katika ofisi yangu, tumeona ni vema tuwe na kikao hiki maalum mahususi ambacho sio cha kwanza. Kikao hiki kilishafanyika katika siku za nyuma ambapo tulipokumbwa na wimbi la kwanza. Kwa hiyo kikao kilifanyika, kilihusisha timu kama hii. Lengo ni kuendelea kujipanga vizuri na kutafsiri yale maelekezo ya viongozi wetu wakuu, tumeyapokeaje na tunayasimamiaje, ili kwa pamoja tujikute kabisa kwamba tumeweza kuchukua hatua stahiki katika changamoto ambazo zimeendelea kukumba ulimwengu. Na wote mnafahamu kiongozi wetu mkuu alizungumza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye salamu zake alitupa Watanzania tuendelee kuchukua tahadhari, tujikinge. Kwa hiyo na sisi kama mkoa tumesema tukutane, tuweke tafsiri zetu pamoja, lakini tuweke na mikakati ambayo inatekelezeka. Lakini kubwa zaidi, sisi kama viongozi tuna deni kubwa la kuwa mfano kwenye maeneo yetu, na kusimamia kwenye maeneo yetu, ili tutume ujumbe mzuri kwa jamii inayotuzunguka kwamba ujumbe huu ni kwamba tuchukue tahadhari, tuchukue tahadhari. Na kubwa ambalo tunalibeba wote tunafahamu, siku zote kinga ni bora kuliko kutibu. Kwa hiyo mimi kwa kikao hiki naomba tutumie nguvu kubwa kuhamasisha kinga, kinga, kinga. Tutaokoa maisha ya watu wengi na sisi tutakuwa salama, tutakuwa tumeweka mkakati ambao ni mzuri. Maisha ya mtu mmoja kwa nguvu kubwa tutakazotumia kuleta kinga, kama tutaokoa maisha ya mtu mmoja itakuwa ni nguvu stahiki imetumika. Uhai hauna, hakuna gharama tutakaweza kuchangiana hapa kuokoa maisha ya mtu huyu mmoja kwa fedha kiasi gani, hatuwezi. Kwa hiyo wito wangu tutumie nguvu nyingi sana za hamasa, za kinga, za kutuma ujumbe, za wananchi kuweza kujikinga. Na nguvu hiyo iwe ni ya elimu, nguvu ya kujikinga, nguvu ya kujenga uelewa, nguvu ya kuelimisha. Kwa hiyo kila mtu akitumia nafasi kumwelimisha, kumwelimisha, kumwelimisha na maeneo yetu. Mfano kwenye ofisi zetu za mkoa ni utaratibu tu. Mtu akiingia ni barakoa, tumuhudumie. Hii itakusaidia wewe ambaye unamhudumia huyo mtu ambaye umfahamu, na kwa siku unakutana na watu wengi sana. Ni usalama wako wewe ambaye ni mtumishi, ofisi yako ya mkuu wa wilaya, ya mkurugenzi, RS, huku tunapokea kero za watu, lazima tuendelee kuwahudumia wananchi. Unapokea mafaili mengi yanaingia na kutoka. Kwa hiyo utakapokuwa umevaa barakoa, unakitakasa mikono chako, baada ya muda takasa mikono yako, muendelee kuwa salama.
Kwa majina naitwa Dr. Fabian Anaclet Masaga, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa hospitali ya kanda ya rufaa ya Bugando. Tunashukuru Mungu tumemaliza kikao na mkuu wa mkoa, kikao ambacho kilikuwa ni cha muhimu sana kuongelea masuala ya jinsi ya kujikinga na tatizo la corona. Niseme tu kwamba mkuu wa mkoa ametoa maelekezo ambayo kimsingi ni muhimu sana kuyazingatia, na sisi kama watendaji wa serikali tumeyachukua na tutayafanyia kazi. Kimoja ambacho ningependa nikiongee baada ya kikao hiki ni kwamba mkuu wa mkoa pia amekisisitiza ni uelewa wa wananchi kuhusiana na swala hili. Nitoe wito tu kwamba tatizo lipo na katika mikoa yetu ya kanda ya Ziwa tatizo tunalo. Kwa hiyo nisisitize kwamba hizi jitihada ambazo mkuu wa mkoa pia amezielekeza tuzifate, wananchi tuweze kuzifata. Amesisitiza maeneo mbalimbali ya mikusanyiko ya watu, maeneo ya kwenye masoko, kwenye usafiri wetu, lakini pia kwenye makanisa na nyumba za ibada mbalimbali. Amesisitiza pia mambo ya kuvaa barakoa, lakini kunawa mikono, lakini pia kutumia sanitizers. Ameongelea swala zima la lishe, lakini pia na mazoezi. Mimi kama kiongozi wa hospitali ya Bugando nitoe rai pia kwa wananchi na wadau mbalimbali. Sisi kama hospitali ya Bugando tumejipanga kwa vitu vingi. Haya yote ambayo ameelekeza mkuu wa mkoa tumeyazingatia na tumeweka utaratibu ambao ni rafiki kwa wagonjwa na ndugu ambao wanakuja kuwasalimia wagonjwa pale hospitalini. Tumepunguza idadi ya kuja kuwaona wagonjwa, angalau mtu mmoja mpaka wawili kwa muda tofauti tofauti. Lakini kila mmoja anayekuja hospitalini lazima awe amevaa barakoa. Akiingia tu pale getini kuna mabomba kwa ajili ya kunawa mikono, maji tiririka yenye sabuni, lakini pia vitakasa mikono vipo sehemu zote kwenye makorido ndani ya hospitali. Tunaomba wananchi mkiingia ndani ya hospitali tuzingatie hayo yote, tuwe tumevaa barakoa.